Mechi ipo. Bana huyu jamaa anasema mechi ipo. Mechi anasema ipo bana. Ndugu yangu mwingine hapa naye anapiga mahesabu yake, hutaki kuzungumza kabisa. Sasa hivi Simba hawapendi kuzungumza kabisa. Kwa nini hamzungumzi Simba? Mnasubiri mechi tu ipigwe. Umeona? Yaani Simba wao hawataki maneno bana. Yaani wanazungumza kwa ishara tu. Sasa wakipanga tarehe nyingine mtacheza?
Tutakipiga kama kawaida, sisi tutakipiga.
Mtacheza? Bana Mzee Mwembe, njoo tusimame basi hapa mzee wangu. Kidogo hapa. Kuna jambo ulitaka kusema Mzee Mwembe. Ni jambo gani hilo?
Labda nataka niseme kitu kimoja. Unajua kwenye ukweli tuwe wa kweli, na kwenye unafiki tuseme kwamba sisi ni wanafiki. Simba wana barua yao toka walipozuiliwa walisema hatuchezi mechi yoyote ile mpaka waliotuzuia kufanya mazoezi wachukuliwe hatua. Sasa leo kuna majibu yoyote Simba wamepewa? Aliyewafanyia vurugu ni fulani, na waliosababisha Simba wasifanye mazoezi wakafunga lile geti, hata kama ni mabaunsa wa Yanga, hata kama ni viongozi wa Yanga, wamechukuliwa hatua yote? Jibu ni hakuna. Kwa nini wanakubali kucheza mechi haraka? Kwa nini wanasema sisi Yanga wapange viingilio haraka? Hapa kuna mchezo mchafu. Alafu ndugu yangu, kuna watu wanasema oh, kujiuzuru sijui namna gani miaka yote minne. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi hakuwa watu kule mahabusu, ila yeye alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Baada ya ile tume alijiuzuru. Alivyojiuzuru alikaa pembeni, akabaki na heshima yake, na baadaye akaja akashika nchi akawa rais wa nchi. Mimi na imani hawa viongozi wa TFF hizi kelele wanazozisikia, wana Yanga ni wengi zaidi na Watanzania ni wengi zaidi kuliko watu 10 sijui 12 wa bodi ya ligi. Busara ni kukaa pembeni. Hawawezi kukaa pembeni kwa sababu hawa wana njaa.
Ngoja, yani unakuta hao ambao wameambiwa jiuzulu wana njaa.
Wana njaa. Ndio maana hawataki kukaa pembeni kwa sababu maisha yao sio lazima waishi kwa mpira. Wanaweza kufanya mambo mengine nje ya mpira.
Shida ni njaa.
Shida ni njaa. Hivi kwa mfano mimi huyo ningekuwa na baba yangu ama ndugu yangu yuko TFF, hizi kelele Watanzania wanazopiga kelele, mimi ningemwambia baba, kaa pembeni, unajidhalilisha. Kwa sababu
Yaani ungekuwa baba, ungekuwa ni mtoto wao wazee ambao wapo hapo.
wapo hapo, ningesema kaa pembeni, unajidhalilisha.
Unawaambia.
Kwa nini? Niko kwenye media. Umepewa mic umeshindwa kuongea. Naomba ndugu yangu amepewa mic, ameshindwa kujieleza.
Ameshabiki wa Simba huyo.
Hapa Watanzania waelewe.
Au asogee hapa kama mwambie asogee hapa baba.
Nataka niseme kitu kimoja. Huo ndio urofa. Unapewa nafasi unashindwa kuitumia. Mwenzako akapewa nafasi unataka uingilie kati. Naomba niache niseme.
Ndio.
Ningekuwa bungeni nikasema dakika zangu zilindwe. Naomba kae pembeni.
Ingekuwa ni bunge basi tunaomba dakika zilindwe za mzee Mwembe.
Ningesema naomba dakika zangu zilindwe. Ananitoa kwenye matiki.
Unamtoa kwenye nini?
Anataka nirudie kwenye matiki. Yaani kwenye hoja ya msingi.
Kwenye mati.
Umenielewa? Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu, Mwalimu Nyerere alisema hata ukiguswa kidogo, hata skendo ikitokea, wewe hufai huku mitaani, inabidi ukae pembeni. Umeelewa? Tuna Watanzania wengi wa kuongoza mpira, sawa? Sasa kama tunasema hawa watoke wakae pembeni, kwani kutoka kitu gani?
Sasa ndio najiuliza kwa nini hataki kutoka?
Hawataki kutoka kwa sababu wana njaa.
Wana njaa.
Umeelewa bwana? Wana njaa. Sasa hizi njaa ndio maana zinafanya nini? Zinafanya watu wang'ang'anie. Na kwa udhibitisho ninao kwamba hawa sasa wanahangaika.
Kwa mfano uthibitisho gani?
Na kibaya zaidi wameingia kwenye mfumo wa Yanga. Ripoti zao zinajichanganya. Mwenyekiti wa bodi ya ligi akiongea na chombo kimoja cha habari alisema kabisa tulitumia busara kuahirisha mechi ili klabu moja isishuke. Walitumia nini? Busara. Ripoti ya kwanza leo wanakuja wanaibuka wanasema kuna kiongozi alipiga simu. Ndio maana nikakwambia mpira hauingiliwi na serikali. Kwa kitendo cha kusema yule aliyetamka kwamba alipigiwa simu na akakubali kuahirisha mechi. Kwa hiyo chombo cha TFF sio huru, wanaongozwa na wanasiasa. Sasa ni bora watoke, watuachie watu ambao wataenda kuongoza mpira.
Sasa kwa mfano viongozi wakajiuzulu, zimebaki siku 4, mtacheza?
Wala haina shida. Yanga wamesema watacheza, hatukuamsha usiku. Watacheza. Sasa tuvuruge ligi yetu kwa sababu ya watu watano. Hivi hamna hata hofu ya Mungu? Mimi najiuliza swali, hawa bodi ya ligi wanatoka kwenye dini ipi? Ama wana dini kwenye nchi? Wafike sehemu waone aibu, wakae pembeni. Watabaki na heshima yao, watabaki na sifa zao. Watanzania tutawakumbuka. Sio, unanielewa? Watanzania tutawakumbuka. Kingine ndugu yangu, wewe nisikufiche.
Hiki kinachowakuta Yanga leo inawezekana kikawasaidia na watu wengine baadaye. Yaani kuna vilabu hiki Yanga iwe mfundisho. Alafu Yanga she, hatuogopi kushuka daraja. Sawa? Sisi tunaweza tukashuka daraja na tukarudi chini tukapanda kwa muda wa mwaka mmoja. Uwezo tunao, sawa, nia tunayo, lakini tutakuwa tumefundisha. Tutaleta watu wengine watakaofuata sheria. Sijui unanielewa? Yaani watakaokuja wengine hata tukishuka wataogopa, watafuata sheria. Eli sisi tufe tuokoe hawa wali wengi. Sisi tuko eli Yanga ife, lakini okoe wengi.
Heli Yanga mfe. Yaani muokoe hadi Simba pia.
Tuokoe Simba, Mtibwa, nani tutawaokoa. Lakini sio kuendelea kuwepo kila siku. Sijui unanielewa? Sasa ndugu yangu, huyu bwana ana dukuduku, mpe aongee.
Anadukula. Hebu hapa hapa, hebu zungumza hapa pia.
Mimi ya kwangu ni machache tu. Huyu bwana kazungumza, katoa ushahidi kwamba TFF, bodi ya ligi wana njaa.
Njaa ndio inasababisha.
Lakini moja ya bodi ya ligi ya njaa, moja ya bodi ya ligi ya njaa waliokuwa nayo ni kumwambia GSM naye ang'oke. Asizamini vilabu 8.
Okay.
Kama njaa bodi ya ligi anayo ndio kuchukua hela za GSM kumiliki watu zaidi ya 8. Kwa hiyo kuna vitu vingine wao inawezekana hawavioni.
Okay.
Wanasema nyani haoni kundule. Umeelewa vizuri eh? Tunataka GSM na yeye vile vile aondoke kwenye kudhamini vilabu 8. Kwa sababu moja ya njia waliokuwa nayo bodi ya ligi ni kuchukua pesa za wale watu na kuchukua pointi za bure. Ya kwangu ni hayo mwandishi, mimi naingia kazini sasa hizi.
Ndugu mwandishi, nataka nimjibu hapa basikie na Watanzania wasikie. Huyu mtu wa Simba, mimi nina kazi shehe. Amesema mapungufu mojawapo ya njaa ya bodi ya ligi ni kufanya GSM adhamini timu ngapi? 8. Sasa kama kweli anadhibitisha hilo, anaungana na mimi. Anaungana na mimi. Ila uwezo wake ni mdogo, anaongea na mimi kwa sababu gani? Ina maana huo ni uozo mojawapo wa bodi ya ligi. Kama sheria iko inasema mtu mmoja haruhusiwi kudhamini timu 8, basi ni mapungufu kweli bodi ya ligi na mapungufu, nani ligi TFF na mapungufu. Mimi niko pamoja na yeye, ila hajui kwamba niunga mkono, kumbe anakubaliana na mimi kwamba njaa, ananikubali kwamba kwa njaa zao wamekubali GSM adhamini timu ngapi? 8. Mimi sina shida juu ya hilo. Hizo ndio njaa, kwamba unakuta kitu hichi hakipo hakikubaliki.
Mzee.
Ngoja kwanza, kama ni njaa ananikuunga mkono, na mimi kama sheria ipo hiyo nasema ananiunga mkono kwamba TFF sasa wameshindwa kufanya kazi yao, wakae pembeni. Mimi nadhani GSM hakujipeleka pale. GSM ana baraka zote za kudhamini zile timu anazozidhamini.
Shida ni njaa.
Sijajua kama kipengele kinamruhusu, sio njaa. Kama kipo nje ya kipengele, TFF wana njaa, wanapaswa kukaa pembeni.
Bana, kijana wangu njoo hapa bwana, shabiki wa Simba huyu. Shabiki wa Simba. Wewe umesikia huku?
Ani kitu ambacho anachekesha mzee, anakwambia bodi ya ligi ina njaa. Anakuja kushtuka kwenye vilabu nane vyake vyote kashachukua point. Alafu sasa hivi anakuja kukwambia eti bodi ya ligi ina njaa. Umeona? Vilabu nane mtu kazamini kwenye ligi moja.
Kwani kwenye hizo vilabu nane alivyodhamini hakuna mechi yote ambayo imemfunga?
Ipi?
Hebu tuanze kupiga nini?
Ipi taja wewe game ambayo amefungwa?
Wewe ndio unajua.
Wote wamechukua point.
Kwani GSM anadhamini timu gani timu gani?
Taja moja wapo.
GSM ni baba wa Yanga. Umeona? Kuna vingine sio, kuna ule mashujaa,
Taje sasa. Shujaa.
Ndio hujui, kama hujui taja tuje.
kuna mashujaa.
Mashujaa ngapi ngapi na Yanga tukiangalia?
Ama mashujaa nani Yanga kachukua zote sita.
6 mwingine.
Kuna huyu nani hapa, huyu nani?
Tabora vipi?
Fountain Gate.
Tabora vipi?
Fountain vipi?
Kachukua zote sita.
Kachukua zote.
Tabora vipi?
Haya, tukienda kwa tawi lao. Tawi lao Machui.
Tawi lipi?
Machui siku ya harusi ya Aziz Ki usiku, kesho alikuwa na game. Kikaanzishwa kikosi cha pili chote. So anakuja kuingiza dakika ya mwisho na wanapata goli hili moja.
Walichukua 6 na kwenyewe.
Zote wamechukua sita.
Kwingine mechi nyingine.
Nyingi tu zingine nimezisahau.
Nataka nimjibu hili.
Bana, sasa Yanga wamesema hawachezi finali pia. Umelisikia hilo eh?
Nataka nimjibu kwanza.
Ni wao ujue
Kombe la FA wanadai fedha.
nikwambie, sikia nikwambie. Wao walikuwa wapi? Wao walikuwa wapi? Michezo imefanyika mwaka jana, imeisha. Watu wamefunga msimu. Dai chako mapema, wamekaa nalo kimya.
Samahani, unaniegemea nachoka.
Umeona?
Unasema?
Mpaka
Na ngoja nataka nimjibu kidogo.
Ngoja malizie basi kidogo hapa. Malizia hiyo.
imekuja kutokea hii issue ya Simba kugoma kucheza ile tarehe 8, ndo nakuja na majibu yao. Bwana sisi wenyewe hatujalipwa. Ulikuwa wapi usidai? Umeona? Yaani sikia nikwambie, this is Africa. Yaani hakuna uongozi Afrika ambao umenyoka hivi. Huo ni uongo.
Kwa hiyo nakubali TFF
Hata kule CAF mambo yamepinda pinda. Yaani mambo yamepinda pinda, uuni ni mwingi. Hata wao wanakumbuka walinyimwa goli la wazi.
Pale Mamelodi Sundowns. Wamenyimwa. Goli imeingia, watu wameenda wamechungulia man. Sasa huyu hata akipita huyu ana influence kubwa, hana msaada wowote. Wamemtema nje.
Eh bana, unataka uniambie, nataka ugusie kidogo hii kugoma pia na fainali.
Mwandishi, naona haina shida.
Nataka ugusie kugoma na fainali.
Naona kuna watu wanapoteza muda wao. Yanga wako sahihi. Kama tulicheza mechi mwaka jana tukaahidiwa kupewa pesa yetu, tumekuwa tukiandika kukumbushia tupewe ile pesa, hawatupi. Alafu tunakwenda kwenye fainali nyingine. Tuko sahihi. Hatuwezi kufanya kazi tusiyolipwa. Haya ni mazoea. Sasa nataka nijibu swali. Kuna watu nchi hii kwa sababu mpira hauchezwi uwanjani. Nchi hii kwa sababu mpira hauchezwi uwanjani, tuna shida tunapokwenda kwenye mechi za kimataifa, tunahisi tunaonewa. Ndio maana refa aliyechezesha mechi kati ya Simba na Berkane ameteuliwa kwenda kuchezesha vilabu kombe la dunia. Ina maana ni refa anayefaa. Tumetoa le Kongo wametoa refari, Sudani wametoa refari. Kuna shida ya waamuzi katika hii nchi, na katika shida ya waamuzi sio kwamba ni matakwa yao, kuna watu wanawatuma wakafanye hayo na wengine.